Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea ziada ya rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu msifika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nukta kubwa ambayo tutaizungumza ni kuhusiana na faida 8 zinazopatikana ndani ya aya tukufu Ayat Kursi. Ayat Kursi ni moja ya aya zenye faida sana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, na faida hizi tumeletewa sisi waja kwa ajili ya kuwa msaada kwa mambo kadha wa kadha yanayotusibu na tunayotakiwa kuyaepuka katika maisha yetu ya kawaida. Ayat Kursi ni aya ya 255 katika Suratul Baqara, ambayo ni sura ya pili katika mpangilio wa kitabu cha Qur'an, ambapo ni ile Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii ndio Ayatul Kursi. Wakati tunaizungumzia hii Ayatul Kursi na mafaida yake ya kutosha, basi kwanza tunatakiwa tujue kwamba Ayat Kursi ndani yake ina majina yasiyopungua 10 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Ayat Kursi kuna majina yasiyopungua 10 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kama inavyoanza Allahu. Allahu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Allahu, na ndio jina kuu kama alivyosema qul du'ullah, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au Rahman au kwa jina la Ar-Rahman. Na pia akasema Allahu lahul asmaul husna, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye majina mazuri mazuri. Sasa haya majina yake mazuri mazuri, majina yasiyopungua 10 yanapatikana ndani ya Ayat Kursi. Allahu jina la kwanza, la ilaha illa hu, yeye Mwenyezi Mungu la pili, la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Hapa kunasema kuna ismullahul a'zam, hayyu qayyum, Mwenyezi Mungu mwenye uhai usiokoma, ambapo hili Allahu ni jina la kwanza, Hayyu ni jina la 63 na Qayyum ni jina lake la 64 katika yale majina 99 yaliyofunuliwa ndani ya Qur'an. La ta'khudhuhu sinatu wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh man dha alladhi yashfa'u, ismu shafi, jina katika sifa za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mponyaji. Yashfa'u, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ya'lam, ismu alim, jina la Mwenyezi Mungu. Ma fi samawati wa ma fi al-ardh man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a. Wasi'a, jina la Mwenyezi Mungu wasi'u. Wasi'u ni jina la 46 katika majina ya Mwenyezi Mungu. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh wala yauduhu hifdhuhuma, ismu hafidh, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu 99. Hili ni jina la 39. Hifdhuhuma. Wa huwa al-aliyu ni jina la 37 la Mwenyezi Mungu al-aliyu. Al-azim ni jina la Mwenyezi Mungu, jina la 34. Alim ni jina la 20. Kwa hiyo hapo tayaona majina 10 ya Mwenyezi Mungu yakiwa yamekusanywa katika aya moja. Sasa ndo tunaingia kuichambua faida za Ayat Kursi baada ya kujua miongoni mwa sababu zinazofanya kuipa utukufu Ayat Kursi, kukusanya majina 10 ya Mwenyezi Mungu katika aya moja. Sasa hii Ayat Kursi yenyewe ipoje? Kwamba hiyo 313 marati, kwamba hiyo kisomo chake haswa idadi yake ni 313, yani 313, 313, kwamba ni 313. Hii ndio idadi yake. Kwa nini ndio idadi ya kisomo cha Ayat Kursi 313. Kwanza, adada rusul, hii ndio idadi ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukastaajabu kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu, unafahamu mursalina 25 wametajwa katika Qur'ani, lakini idadi ya manabii ni 124,000. Katika hawa manabii 124,000 mitume ni 313. Unaona? Lakini pia hii ni idadi ya Ahlul Badri, maswahaba waliopigana katika vita ya Badri ni maswahaba 313. Wa hadha ashabi Taluti, na hii ndio idadi ya ashabi Taluti ambao hawa walipigana na Jaluti, ile vita ambayo kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanasema ni vita ya nani, Goliati na nani na Daudi. Hii maswahaba waliokuwa upande wa Nabii Daudi manake ni 313. Na hii ndio idadi ya ukamilifu wa Ayat Kursi na kisomo chake cha dua yake mubaraka ambayo mandawama, mwenye kudumu na kisomo hiki au kukifanya kuwa uradi na akamuomba Mwenyezi Mungu haja yake, basi hatoomba isipokuwa illa qadhaitahu, isipokuwa atakidhiwa haja yake biidhnillahi taala, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Na pia inatosha kuondosha kila aina ya shari, yani wa kullu shari dhi shari, kila shari na aina ya shari hiyo. Na pia inatosha kuwa ulinzi na himaya nzito ambayo utakuwa umehifadhika kutokana na majini pamoja na wanadamu wale wenye tabia ya kudhuru wenzao, kwa maana ya wachawi na wanga, ambapo mtu mwenye kusoma hii basi kwa siku moja huyu mtu atakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa usiku wake na mchana wake. Mwenyezi Mungu atamlinda. Hiyo ni faida ya kwanza, kwamba hutoomba chochote isipokuwa utajibiwa kwa kutumia uradi kwa namba 313. Na vipi inasomwa? Unisikilize, nitakuelekeza mpaka aina ya kusoma kutumia hii 313. Usije ukalikunguta tasbihi lako ukaenda 1 2 3 313 Fatiha, alafu ukasema mbona sikujibiwa? Kumbe kuna vipengele utakuwa umevikosea, vinahitaji wewe kupata maarifa ya ziada. Ambapo pili, hii Ayat Kursi kwa mtu mwenye kusoma mara 170. Kwa nini sasa inakuja 170 kutoka 313? Miat wa sabuna, 170, hiya ama huwa adadu hurufiha, hizo ndio idadi za herufi zote zilizopo ndani ya Ayat Kursi. Herufi zote, aya nzima ya Ayat Kursi ina herufi 170. Kwa mwenye kusoma sasa mara 170, huyu mtu Mwenyezi Mungu atamjalia kumnyanyua shani yake, atampa amani kutokana na shari iwe ya watawala, iwe ni shari ya mahasidi, iwe ni shari ya madhalim, iwe ni shari ya kudhulumiwa. Mwenyezi Mungu atamvua katika hiyo shari iwapo atasoma kwa mara 170. Mwenyezi Mungu atamuondoshea shari mtu huyo. Na tatu, kwa mtu mwenye kusoma mara 170 ambayo ndio idadi ya herufi zake, basi mtu huyu yeye Mwenyezi Mungu atamhifadhi kutokana na shari, kutokana na wachawi na maradhi ya vijicho. Mwenyezi Mungu atamhifadhi kutokana na maradhi ya vijicho, sihirul ayun. Mwenyezi Mungu atamvua na maradhi hayo mtu huyo, na hata kama yamemsibu huyu mtu atapona. Kwa nini? Ndani ya aya hii kuna man dha alladhi yashfa'u, nani mtu huyo mwenye, yani kiumbe gani mwingine ama yupi mwingine mwenye uwezo wa kuponya mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba hakuna mponyaji isipokuwa ni Allah. Kwa hiyo huyu mtu atapata ponyo iwapo atatumia hesabu ya 170. Kipengele cha nne, kwa mtu ambaye atasoma mara 50. Kwa nini hapa inakuja 50? Mwenye kusoma mara 50, 50 inakuwa ni idadi ya maneno yote yaliyopo ndani ya Ayat Kursi, kwamba Ayat Kursi ina maneno 50, ina herufi 170. Sasa mwenye kusoma mara 50 ambayo ndio idadi ya maneno yote yaliyopo ndani ya Ayat Kursi, basi mtu huyu yeye atakachokifanya ataepukana na madhara Na pia atakuwa amefungua milango ya mafanikio, amefungua milango ya mafanikio kwa yale anayoyatafuta. Na ndo hapa mathalan, kwa mtu ambaye anatafuta riziki, kwa mtu anayetafuta riziki anaweza akasoma kusomea pesa ya kale ambayo inaendana na mwaka wake, baada ya mwaka wake wa kuzaliwa. Mathalan, umezaliwa mwaka 70, tafuta pesa iliyokuwa imetawala mwaka 70, ni mfano eh? Alafu ukaisomea hii Ayat Kursi, ile pesa uiweke sehemu ambayo unaweka pesa zako, lakini unatakiwa utumie ama ufanye kisomo hivi katika saa zako za sharafu. Usisome katika saa zako za wabala, ya kwa maana muda wako wa nuksi. Usisome katika muda wako wa nuksi, usome katika muda wako wa sharafu. Na hapa ndio panahitaji maarifa. Ndio maana tunaambiwa walitaalamu adada sinina walhisabi, kwamba watu wanatakiwa tujifunze elimu ya miaka, kwa maana ya elimu ya hesabu, elimu ya miaka na hesabu, kwa maana elimu ya namba ndio elimu kuu iliyobeba elimu zote duniani, kwa maana somo la hesabu. Kama hujui hesabu, huna utakachofanikiwa katika maisha. Na Waswahili wakasema mali isiyokuwa na daftari itapotea pasipo na habari, kwa maana kila kitu kinahitaji hesabu. Na tano, mtu mwenye kusoma aya sharifu hii mara saba. Kwa nini mara saba? Saba ni siri ya hazina ya elimu ya Mungu. Yaani siri ya hazina ya elimu ya Mwenyezi Mungu imefungwa katika saba. Sasa huyu mwenye kusoma mara saba, kwa nini imefungwa katika saba? Mungu kaumba mbingu saba, ardhi saba, mabara yapo saba, bahari zipo saba, na tukisujudu tunakwenda viungo saba chini. Kwa hiyo hapa kuna siri ya namba saba. Ndio maana hata kwenye sala lazima tusome sabatul mathani, aya saba zenye kufuatana, ambayo ni Suratul Fatiha yenye aya saba. Kuna siri iliyojificha si ndani ya wiki nzima kuwa na siku saba. Kuna siri nzito ipo kwenye saba. Sasa mwenye kusoma ukuba salati, yani mwisho wa swala, kila anapokuwa amemaliza kuswali sala ya faradhi akasoma Ayat Kursiyu saba, huyu mtu atahifadhiwa na Mwenyezi Mungu kwa kurefushiwa umri wake, ataongezewa umri, Mwenyezi Mungu atamrefushia umri. Kwa ukitaka kuwa na umri mrefu duniani kuishi, na umri wenyewe usio umri wa majanga, maana kuna umri mrefu usiokuwa na faida, mtu unaanikwa au unarudishwa ndani, isiwe hivyo. Ni umri mrefu wa kuishi kwa furaha, sio ule umri mtu unapoteza viungo vinazikwa, wewe bado upo hai. Sio umri huo, viungo vinazikwa, wewe bado unaishi. Hapana. Sasa ili upate siri ya kurefushiwa umri, uondolewe na shari za majini na wanadamu, uishi kwa raha, furaha na starehe, basi dumu kusoma Ayat Kursiyu kila mwisho wa sala ya faradhi kwa kusoma mara saba. Faida ya sita ya Ayat Kursi kwamba mwenye kuisoma mara 24, 24 ni masaa 24 ya siku nzima ya mwanadamu, na hii ni moja ya siri nzito sana ya kutumia namba 24, lakini sio siku yetu leo kutumia namba. Mwenye kusoma mara 24 kila siku akachagua muda wa kusoma, ima yule ambaye akanafanya kuswali swalati lillahi, lakini swalati lillahi akawa anaiswalia barra, yani anaiswalia nje, yani anatoka nje usiku usiku kabisa, saa 6, 7, 8 anatoka nje ya nyumba yake. Sio utoke uende barabarani ukasimame njia panda, hapana, yani nje ya nyumba yako unaweka mswala wako, unaswali rakaateni lile swalati lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya kumaliza swalati lillahi ukaisoma mara 24, Mwenyezi Mungu atakuzidishia baraka. Mwenyezi Mungu atakuzidishia baraka. Na ndio pale kama utakuwa umesomea mfano labda chakula, ukasomea kwenye chakula, alafu labda una shughuli, unaweza ukapika kilo 5 na wakala watumia na wakashiba na chakula kikabaki. Lakini ukisomea pesa, basi Mwenyezi Mungu anafungua riziki zako, utakuwa utapata katika mazingira usiyoyatarajia. Umaskini uutake mwenyewe iwapo umehifadhi Ayat Kursi. Na saba, Ayat Kursi hii kwa mtu mwenye kusoma mara moja kwa siku Au akasoma mara 3 kwa siku, au akasoma mara 7 kwa siku, au akasoma mara 9 kwa siku, au mara 11 kwa siku. Hii sasa inakwenda katika mfumo wa witri, kwamba huyu hatoomba kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa atampa. Mwenyezi Mungu atamfungulia kila lililofungwa, Mwenyezi Mungu atalifungua kwake. Na hapa nitakudokeza sasa faida ya mwisho ambayo hii haikuwa katika mpangilio wa kuizungumza siku ya leo. Kuna watu wanapenda kupata mali. Kutumia Ayat Kursi ni aya ambayo ina uwezo wa kukuondoshea umaskini katika maisha yako, Ayat Kursi. Lakini hapa itakulazimu kwamba uisome Ayat Kursi kwa idadi ya 313, 313, 313. Baada ya kuisoma mara 313, umtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 50, mara 50, ima ufanye mara 100 kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima uisome mara 170 kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, ukidumu hivyo kwa muda usiopungua wiki moja, Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea moja ya viumbe matajiri ajulikanaye kwa jina la Samaidai. Samaidai ni nani? Siwezi kumzungumzia sasa, lakini nenda kwa shekhe wako aliyekufundisha kamuulize Samaidai ni nani, basi atakujulisha Samaidai ni nani. Huyu Samaidai atakuletea mali, lakini sharti lake usije ukatumia kwenye anasa. Hii ndo faida ya Ayat Kursi ambayo watu tunakaa tunahangaika kutafuta shifaa, kutafuta pozo, kutafuta baraka na chungu ya mambo, lakini tumeiacha katika Ayat Kursi. Sasa vipi huwa inasomwa hii Ayat Kursi? Sababu Ayat Kursi ina dua yake maalum, sio kusoma tu, bali ina dua yake maalum kwamba unaposoma ni lazima ufuate hiyo kanuni. Kwa mfano, utaisoma Ayat Kursi mara 313, unaanza na 3 kwa sababu unatoka kulia kwenda kushoto. Utaanza na 3 ile ya kwanza, utaisoma Ayat Kursi mara 3. Baada ya hapo ndo unakuja kwenye dua yake maalum, alhamdulillahi alladhi khalaqa alawalim wa yassara alulumi wa ajra alaflaki wa sahara nujum wastawa fi ilmi almantuq walmafhum wa ya'lamu aldhawahir wa sirru almaktum likulli hayy indahu rizqun maqsum ila akhir. Kisha utakuja utaisoma mara 10. Baada ya kuisoma mara 10 utakuja utaendelea na dua, wa ajallu ma'lumu liyawmi mahtumi Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Utafika mpaka mwisho wa dua. Utakuja sasa utaisoma mara 300, alafu unakuja unaisoma tena dua mpaka sahalnaka wala taharimna mimma rajaunaka wahfadhna fil mahya wal mamati innaka mujibu da'wati. Hii sasa unakuwa umekwisha mkabidhi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakujibu insha Allah, na majibu utayaona. Na kama ndio ulikuwa unamhitaji Samaidai, basi itakulazimika uingie kwenye khilwa. Ukishakuwa kwenye khilwa, ukiisoma kwa idadi hiyo, insha Allah ndani ya hizo siku zilizotajwa hapo, siku 7, utaona maajabu yasiyotarajiwa na akili yako ya kawaida. Atakuja Samaidai na atakuletea riziki, lakini marufuku ile pesa yake utakayopewa kwenda kuitumia kwenye haramu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu, alkamalu lillah, mkamilifu Mwenyezi Mungu. Binadamu tumeumbiwa makosa. Shirikiana nami kwa kila mazuri, yaliyo makosa basi sio lazima useme. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chief Nusura El-Majid, Hakimu Aljini, Mwarabu wa Goba, kwetu salama amani.